HIGUAIN Media, burudani kwa wote.
Leo mambo vipi? Hii hapa ni HIGUAIN Media, mimi ni J4G. Bwana, siku leo tupo location tunakutana na Queen Video kongwe wa hapa nyumbani ambaye ashapiga na wasanii wengi zaidi hapa nyumbani. Tutakuja kuongea naye moja mbili tatu tuweze kujua aliyojificha, kwa sababu ni mtu ambaye alipotea kwa muda mrefu, afu leo tunakuja kumuona yupo location. Najua mnamfahamu, sio mgeni kwenu, Reggie Queen. Bwana, tuwe tumsikilize tuweze kubonga naye mastori mengi tu kutoka hapa HIGUAIN Media. Mimi ni J4G, hii ni HIGUAIN Media. Tuanze zetu. Inakuwaje?
Safi.
Kinyonge sana.
Nipo sawa tu.
Tuambie kuhusiana kwanza na kazi. Ulipotea sana kwenye game. Shida ilikuwa nini?
Mambo ni mengi tu.
Kipindi unapotea Reggie kwenye game, kuna wenzako walikuja kwenye video ambayo alijipukiza afu matusi yakawa mengi sana kwa wasanii. Kuna kwenye video ambayo ilisimama kwenye mtandao na kuanza kumtukana na Nyagomani, na ile yote ni njia ya kutafuta sehemu ya kutokea, lakini nyie mkutokaga hivyo. Inatokana nini mpaka wenzenu wanakuwa wanatumia njia kama na hiyo ili waweze kutoka?
Cheke kwanza. Cha kwanza huyo binti ni mjinga. Hana akili. Hawezi kumtusi mtu kwa sababu kutafuta kutrend. Haiwezekani. Brand inatengenezwa na mambo mengi, sio mpaka umtusi mtu. Huo ni ujinga wa hali ya juu.
Na Reggie kama Reggie, tuambie, ya, ikifika stage wewe kama na wewe ulikaa kimya unataka kurudia, wakija kuambia eti mtukane mtu ili utengeneze kiki ya wewe kurudia nafasi yako kama zamani, unaweza kufanya kazi kama na hiyo?
Haiwezi katokea.
Si hela ndio unatafuta lakini?
Siwezi.
Haya bana. Reggie kama Reggie, unazingatia nini ukiwa location kama na hizi hapa?
Heshima tu ni kitu cha muhimu.
Haya, unazingatia heshima ndio inakuwa kitu cha kwanza. Yaani msanii akiwa na heshima au director ana heshima na kuvunja heshima, unakuwa unaahirisha na kwenda nyumbani.
Kifupi tu tuheshimiane kwenye kazi.
Ni msanii yupi ambao ulimisi sana kipindi ulikuwa uko nje na kazi mwa wasanii wa hapa nyumbani?
Wote nimewamisi.
Wote wamisi. Lakini kuna wale ambao ulifanya nao kazi nyingi sana na kazi ambayo ulifanya mpaka kufurahisha akasema kuwa da, hii kazi nilikuwa nikifuatilia kila mara.
Na maana mimi kila kazi kwangu ni nzuri tu. Mpaka sibagui kazi. Na kila msanii mimi nampenda, anaheshimu kazi yake.
Lakini ulifanya kazi nyingi sana, kuna mmoja ambao moyo wako uligusa, moyo wako ukasema ah, hii hapa nilifanyia haki, mpaka mwenzako anakuja kwambia short ya hii kazi umeiua sana.
Mimi kazi zangu zote watu naua.
Hakuna hata mmoja ambao unasema hii hapa ilizidi nyingine?
Siwezi kubagua kazi, zote tu huwa nafanya vizuri.
Na kwa sasa hivi anakuja na pigo gani? Kwa sababu watu wamemisi sana kwenye Reggie kwenye game hii hapa.
Kwa sasa hivi hawaniwezi.
Sasa hivi wafanyaje?
Hawaniwezi.
Kwa lipi zaidi? Labda ulipita nao kababu
Mapigo mapya.
Kwenye sanaa hii hapa.
Kama kawaida yangu.
Reggie, kama wewe ulikuja na pigo gani ambao utakuja kuakili moja tunataka tuweze kujua au utaiona?
Mimi sina muda kujieleza ila wenye macho ataona.
Bwana, madirekta hapa nyumbani tunabaki na director wakubwa wawili, Tolo na Spy. Ni yupi ambao unaonaga unapenda kufanya naye kazi na kuwa nakuelekeza vizuri na kuwa naelewa?
Wote wawili.
Wote wawili. Hakuna mmoja.
Hamna.
Mbona kazi nyingi unakuwa unafanya sana na Spy tofauti na Tolo?
Nategemea na wasanii wenyewe. Lakini wote wawili na waheshimu na wanafanya kazi vizuri tu.
Wanafanya kazi vizuri.
Kama kawaida yao.
Leo tunakuona hapo location. Labda tuambie hii ngoma yenyewe ambayo unakuja kuachia hapa inahusiana na nini zaidi kwanza?
Hey. Cheke kwanza. Nahisi mapenzi hivi, maana sijafuatilia vizuri.
Mapenzi. Mara ngapi unamuona msanii?
Ndo mara ya kwanza.
Ni mara ya kwanza. Na unaona kwa performance yake mama perform vipi, ipo sawa au bado hajafikia?
Hamna, na yeye ni mkali. Ipo vizuri.
Ila kwa wasanii ambao ulitangulia vipi, utasema nafikia kweli?
Kidogo tu.
Kidogo sio sana. Reggie kama Reggie, kitu gani ambacho ulimisi kipindi uko nyumbani?
Tuseme tu nimehamisi watu, ile kucheka nao, kupiga story kama kawaida.
Tofauti na watu, kitu gani kingine ambacho ulikuwa ukimisi?
Ukimisi, sasa nikadanganya siwe mnafiki. Ndo hayo tu.
Ndio hayo tu. Bana, waambie watu ambao walikumisi kwa siku hizi ambazo walikuwa wafanye kazi kitu kimoja tu.
Cha kwanza nitasema nawapenda. Pia hata na hivyo tazidi tu. Tuko pamoja.
Umekuja kwa tofauti.
Bana, umeshamsikiliza Reji anavyokuambia kuwa amekuja kwa utofauti zaidi, amekuja kazi juu ya kazi, bamba to bamba, hauti zinakuwa nyingi sana, na anakuambia kuwa kaa chonjo na wale ambao wanakuwa wanatafuta nafasi ya kutoboa ili kuweza kupata kiki ili waweze kutoboa. Sio mazuri kutoa matusi kwenye mtandao. Pambana kadri uwezo wako hizi basi ufike kufanya vizuri kama wengine. Sio vizuri utoe matusi kwa wasanii na kwa haipendezi zaidi. Bana, hapa ni Higuain Media, sina mengi bali tunaandika location hapa, tutakuja kuona vitu vikali kwa vya Reji. Hivi mtu akitaka kufanya kazi na wewe anapata kupitia namba gani?
Namba?
Simu au mtandao wa kijamii, Facebook, TikTok, kule unatumia?
Ndio, mimi natumia mtandao wa WhatsApp, TikTok, Facebook.
WhatsApp namba?
Ndio.
Unaweza kutaja?
07 49 50 52 37.
Bana, hizi hapa ni namba za Reji. Ukitaka kufanya naye kazi umpigie muda wowote, yupo ready kufanya kazi, ili mradi tu anakuambia zingatia heshima, kitu muhimu sana, au sio? Ukiwa na zile mambamba za kuleta za kurusha hadhi ya mtu anakuwa hapendi zaidi. Bana, hii hapa ni Higuain Media, mimi ni J4G. Tukutane muda mwingine, chao.
Higuain Media, burudani kwa wote.